Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Once again kwenye Zoomer Online Television kwa mastori mbalimbali ya wasanii katika industry ya Bongo Flava. Cha kufanya tu usiache kusubscribe. Msanii wa muziki wa Bongo Flava na alitamba na wimbo wa Binti Kiziwi, na huyu si mwingine ni Z Anto. Leo amefunguka na kudai kwamba ni ngumu sana kwa wasanii wa Bongo Flava kufanikiwa kwa kuiga mbinu za msanii Diamond Platnumz. Z Anto ameweza kufunguka na kusema kuwa Diamond Platnumz na CEO wa pale WCB ana mbinu nyingi sana za kufikisha mbali muziki wake wa Bongo Flava.
Njia anayopita Diamond katika mpaka kufikia hatua mafanikio katika nyanja ya uimbaji, yani kwa kama hauna upeo mzuri sana wa kufikiri, yani ukipita unapotea. Kwa nini? Kwa sababu mimi najaribu kuangalia Mondi anachokifanya, sawa, na wasanii wengi ambao wanahiti wanachokifanya. Yani kila nikijaribu kuangalia wale ambao wanaiga zile njia hawafiki, lakini nakuja kugundua kwamba wale watu wanafanya game kwa akili nyingi sana.
Pia Z Anto ameweza kufunguka kuhusu ujio wake mpya katika game ya Bongo Flava na amesema kuwa ana ngoma yake mpya inakuja inaitwa Tik Tak.
Pengine mziki wa kukopi kwa kopi sijui wa Nigeria sio kukopi nani nani, basi ndio mziki bora zaidi kuliko Bongo Flava yetu. Hiki kitu nataka niwabadilishe. Kwa hiyo nataka niwapige TikTok msimu huu. Na ngoma yangu inaitwa hivyo TikTok. Nimeimba nini humo ndani ya TikTok sijui, ila TikTok inakuja ise.
Mtazamaji wa Zoomer Online Television, usiache kusubscribe, like pamoja na comment ili usipitwe na update mbalimbali katika industry ya Bongo Flava. Host wako ni mimi PLM, that is my name. Tukutane next time.